Hello wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Sushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Record Media, na leo nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa. Samani ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Bernard bin Lusema almaarufu wa Bidenkule Internationale.
Okay, asante sana ndugu yangu Bernard. Leo nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu habari za maisha. Okay, sawa ndugu yangu Bernard, ningependa tu kukuuliza kwa mfano, yani kwa mfano ingetokea ukampenda demu fulani, baada ya wewe kumpenda bila kuzungumza naye. Yaani unajua wanaume wa siku hizi bwana, wakimpenda demu sana anamuogopa. Kwa mfano jambo kama hilo likutokea wewe ndugu yangu, umpende demu fulani, after that umuogope, lakini uende direct kwenye familia ukamchumbie, familia kukubalie, then baada ya familia kukubalia uandalie mikakati ya harusi. Sasa pale harusi imeshaandaliwa, umefungishwa ndoa na demu, kakubali, wazazi wamekubali, wamekubaliana, ndoa ikafungwa kwenye sherehe, demu akakutoroka, ungejisikiaje ndugu yangu?
Da, unajua swala kama hilo likinitokea inaumiza sana, na hatua ya mwisho hapo hivyo, huyo demu mimi namshika na muua, ndio kivyangu mimi.
Unamshika unamuua, unamshikaje na kumuua ndugu yangu?
Kabisa.
Kwa sababu gani? Makosa ni yako wewe mwenyewe. Maana yake maisha siku hizi bwana, tunaenda kidijito. Ukimpenda demu unamfuata, unamtongoza, mkikubaliana, after that ndio ndoa. Lakini sasa wewe ndugu yangu hujaongea na demu, hujafanya nini kwa kuwa umempenda, ukaenda kwa wazazi, unahisi hapo yuko na makosa alichokifanya?
Unajua siku hizi hata dunia kama ni digital, lakini unasema pesa zinaongea. So mwisho wa siku mimi nimeshatoa hela zangu afu anakuja kunifanyia usenge kama na huo. Ai, kwa nini asitoroke akiwa kwao? Iweje tu siku ya ndoa ndo atoroke?
Hauwezi kujua, labda alifosiwa na wazazi kwa kuwa wewe una pesa zako, wazazi wake wamekubali kwa sababu ya pesa zako, na yeye hakukupenda kwa sababu hukuongea naye mara ya kwanza, hamkuelewana. Sasa unaposema kuwa amekufanyia mambo kama haya ama amekukosea, hapo unakosea kwa sababu wewe ulimfuata yeye, hapana, si ndio?
Yote yawezekana. Yote yawezekana, lakini maamuzi yangu ndo hayo ambayo nimeshakueleza. Yeah.
Okay. Alafu kwa mfano sasa ungejisikiaje swala kama hilo lingetokea kwa familia yako, awe dada yako ama binamu yako, unafikiri huyo jamaa angefanya kama unavyosema wewe?
Da, hata huyo jamaa akifanya hivyo, ya inatokana na yeye mwenyewe maamuzi yake ambayo atakayochukua. Ila mimi nikiwa kama kaka mtu, dada yangu huyo kwanza hapo hivyo ni kumtoa katika familia.
Okay, sawa. Lakini hayo ni maoni yako ndugu yangu. Asante sana. Alafu pia ningependa kukuuliza swali lingine. Sasa wewe unaiambiaje jamii ambayo inatumia sana mambo kama hayo? Usionane na msichana, usiongee na yeye, uende umchumbie bila maelewano. Wewe ungeshauri nini kwa watu ambao wanafanya hivyo?
Kitu ya kwanza hapa, kitu ambacho naweza nikashauria watu ambao wanafanya hivyo, wazazi wetu wa kisasa wajue kwamba hata kama hela zinaongea kweli, wewe wanapeleka wanaume, akija hivyo kwa familia mwambie hamna, umeshakubaliana mwenzio, kama hajakubaliana mwambie hamna, hiyo kitu haipo.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa sio wazazi mmeshachukua hela alafu mtoto wenu huku hivi hamjamuongelesha ametoroka, maamuzi makubwa atachukuliwa hapo, mtashangaa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa basi. Lakini sasa pointi yako imelenga sana kuhusu wazazi kukubali. Lakini unamwambia nini mvulana ambaye atafanya kitu kama hicho, ampende msichana bila kuongea na yeye, akimbilie kwa wazazi, akamchumbia msichana, unamshauri nini mtu kama huyo?
Mtu kama na huyo mimi naweza nikamweleza kuwa dunia sasa ni digital na mapenzi sio ya kulazimisha.
Okay.
Kama hujapendwa kubali tu matokeo. Yeah. Sio unalazimisha afu mwisho wa siku inakuja kutokea maybe unaweza kumtendea mtoto wa watu ama familia ya watu ukatendea unyama au mwenyewe ukajitendea unyama mwenyewe kujiua, vitu kama na hivyo.
Okay.
So watembee tu na yule ambaye mwenye anampenda anaenda naye, mwenye ampendi anaachana naye, kwa sababu mwisho wa siku asije kuleta madhara katika jamii yetu.
Okay. Asante sana ndugu yangu Upendo Record Media imekushukuru sana kwa kutupa muda wako. Wapenzi watazamaji, ndugu yetu, hayo ndio yalikuwa maoni yake. Anasema kwamba asipokutongoza akakuchumbia kwenu akakuoa, basi ukimtoroka anakuua. Mimi sipendi kufa ndugu yangu. Asante sana kwa muda wako, tunashukuru sana.
Asante.